Yes, thank you. Tutasoma pale Isaiah chapter 49, Isaiah 49, Isaiah 49 pale 15 hadi 16, na Mungu atatubariki. Biblia inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie bwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele zangu daima. So mtazamaji wangu, nataka kuzungumzia ya kwamba kutosaulika na Mungu, ya kwamba hakuna siku ambayo Mungu atakusahau. Na maandiko imesema ya kwamba Mungu mwenyewe anasema, anapeana mfano, because neno la Mungu ni kweli. Mwandishi wa kitabu cha Isaya na Isaya, lakini ya kwamba anapoandika anaongozwa na Roho wa Bwana, na ya kwamba maandiko inasema Mungu mwenye, ya kwamba neno la Mungu hapo ni kama yani mshangao, alama ya mshangao ya kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Tunajua ni vigumu, lakini kuna wale ambao wanasahau, lakini ni vigumu. It is a hard question. Na inaendelea inasema, naam, hawa waweza kusahau, ya kwamba wanaweza sahau, anaweza sahau, labda amezaa mtoto anasahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Huyu ni Mungu ambaye anazungumza na nafsi zetu, wewe ambao unatazama sasa hivi, ya kwamba Mungu anasema ya kwamba hatakusahau. Maybe kuna vitu ambavyo ulikuwa umepanga kwa huu mwaka kufanya, ulikuwa umeomba Mungu akuwezeshe ukaweze kuzifanya, lakini haujawezeshwa. Usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Why? Because sasa hivi we ni mzima. Kuna watu wamekufa, kuna watu ni kweli walikuwa na pesa, walikuwa na everything that they needed, but right now hawako. Wengine wamekufa, wengine wako hospitalini, wengine ya kwamba ni kweli wanaona chakula na hawawezi kukikula. Wewe uko vizuri, labda ulikuwa unataka kununua kitu fulani, ulikuwa unataka kununua nini nini, but haujanunua, but wewe ni mzima, so you have something to thank God. Na ya kwamba tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, ya kwamba Mungu amekuchora katika vitanga vya mikono yake. So akifungua tu mkono hivi amekuona. So inamaanisha kwamba tusiwe watu ambao tuko na hofu, tusiwe watu ambao tuko na mshangao, tusiwe watu ambao ya kwamba kila wakati tunashindwa tutafanya aje, tutakula aje. Hapana. Kila ambacho inafaa tufanye ni kumshukuru Mungu. Let us thank God for whatever he has done into our life. Na pia tumuulize ya kwamba zile ambazo hajatenda akaweze kuzitenda. Na inaendelea inasema ya kwamba tazama, nimekuchora katika vitanga vya mkono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Ya kwamba kila wakati Mungu akitazama na kuona. And the Bible tells us that kila wakati Mungu halali kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya tuwe salama. Wakati ambapo umekuwa ukitembea pale barabarani haujapata ajali, it is because God. So wewe ambao unatazama, labda ulikuwa unaona Mungu amekusahau, haujasaulika. Mungu bado anakukumbuka. And that's why wewe ni mzima, unapumua, uko sawa, uko na afya, haujalazwa pale hospitalini. Na maybe unatazama na uko pale kwa ward, uko hospitalini, ya kwamba haujasaulika because haujakufa. And have faith, God is going to heal you. Mungu anaenda kubariki. Amen.